Tunasema pole kwa familia ambayo imempoteza mpendwa wao. Tukiendelea na taarifa zetu, wahudumu wa afya nchini na miungano yote ya wahudumu wa afya nchini wamemshutumu waziri wa afya Dr. Susan Nakhumicha kwa kuwateua wakurugenzi watano wapya katika wizara bila ya kuzingatia aina tofauti ya matibabu na kuwateua wakurugenzi kutoka vitengo vingine vya matibabu kutua baadhi ya nafasi hizo. Wamempa waziri huyo makataa ya siku 7 kufutilia mbali uteuzi huo na kutangaza rasmi nafasi hizo ili wahudumu wa afya kutoka vitengo mbalimbali waweze kutuma maombi yao upya, la sivyo watafika mahakamani kupinga uteuzi huo.
Follow. That the Cabinet Secretary, Minister of Health, one, withdraw, immediately withdraw all the appointment made pursuant to internal memo dated 19th April 2023. Two, advertise such a position to be filled competitively by a diverse team that acknowledge and represent the diversity within the health sector.
The posts were never advertised in the first place. In fact, some of the people who have been appointed are our friends, and they were surprised. They actually didn't even know they were going to be appointed. So it's people rewarding their cronies and their friends. And that is why we are saying we must be serious as a country. And this is the problem we have been having with the Ministry of Health.
One of the things that I want to ask the CS, is she being remote controlled? Has she been held hostage for this appointment? Because if the court, Judge Korir, has pronounced himself on this matter, but you come even the directorate that the scheme of service dictates clearly who should be there, and then you appoint someone totally different who doesn't even have the experience of running that directorate.
Na mtazamaji.